Mwaka huu wa 2025 utakuwa ni uchaguzi ambao utashindanisha sana hoja, lakini mshindi ni yule atakayekuwa na ilani ambayo inakubalika na wananchi waliokuwa wengi au wapiga kura wengi, ndio atakayekuwa mshindi. Lakini na matarajio yangu ni kwamba tutakuwa na uchaguzi mgumu kwa kiwango fulani, kwa sababu sasa hivi ni tofauti na kipindi kile ambacho mimi labda nilikuwa nagombea. Mathalan wakati mimi naingia kuwa mbunge hapa, hata simu za mkononi tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea simu za mezani. Kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii. Leo mitandao ya kijamii ina athari kubwa katika siasa zetu. Leo vijana wengi wamesoma kuliko wakati ule, wanaandika sana, mawazo yao wanayaweka wazi, tofauti na wakati ule. Kwa hiyo haya ukija kuyachanganya na maendeleo yaliyopo hasa katika nyanja za mawasiliano, utaufanya uchaguzi kuwa mgumu wa 2025. Kwamba vijana wengi wamejiingiza kwenye siasa, lakini hawana sababu kwa nini wameingia kwenye siasa. Anakwenda kwenye siasa kwa ajili ya kufanya nini? Lakini vijana wengi wanakwenda kwenye siasa, wanakimbilia kwenye siasa ni kwa sababu hakuna ajira. Ili apate ajira, wanadhani ndani ya siasa kuna mafanikio makubwa ya maisha kuliko ajira nje ya siasa. Kwa hiyo wote wanajikusanya ndani ya siasa. Kwa hiyo kuna vurugu, na vurugu ya 25 si ndogo. Kwanza wenyewe vijana kwa vijana tu, au kila mmoja anataka nafasi. Kama wakati ule nilikuwa labda tulikuwa wagombea wawili tu Chadema, 2025 hawawezi kuwa wawili, watakuwa wengi tu, kama sio 20 25 humo humo ndani ya Chadema, achilia mbali Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio usiseme, kwa sababu kila mmoja hususan vijana wanaamini akiingia ndani ya Chama cha Mapinduzi na akapata uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, basi hiyo nafasi ameipata. Ameipata kwamba amepata nafasi ya kazi au amepata kwa ajili ya kwenda kuwatumikia watu. Sioni mtu ambaye yuko committed kuomba nafasi kwa ajili ya watu. Watu wengi wako committed kuomba nafasi kwa ajili ya kubadilisha hali ya maisha zao, hali za maisha yao, sio kubadilisha hali za maisha ya watu. Anakwenda pale anataka kuwa mbunge ili apate kadha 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 kadha, lakini sio kuwabadilishia watu maisha yao. Na ndio maana anakuwepo tu mbunge. Kama mambo yanafanyika, basi ni mipango ambayo imeshapangwa na serikali kuu. Hakuna kitu kinachotoka kwa mwakilishi na vitu kama hivyo. Lakini tuseme kwamba kwa kifupi tu kwamba 2025 kwa mkoa wa Katavi, ninavyoona mimi, nina mashaka makubwa sana kama vyama vya upinzani vinaweza kuambua hata jimbo moja. Sioni. Naona majimbo yote kurudi Chama cha Mapinduzi, unless itokee miujiza tu. Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa si kweli. Vyama vinatofautiana, na ni baada ya kuja huu mfumo wa vyama vingi na ushindanishaji wa hoja ndio tumepoteza dira na mwelekeo. Lakini huko nyuma, kabla ya mfumo wa vyama vingi, rudisheni nyuma kidogo, kabla ya mfumo wa vyama vingi tulikuwa tunakwenda kwa itikadi. Leo ukienda kwenye mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, kikiwa pamoja na chama changu, Chama cha Mapinduzi, hakuna mtu anayesimama akazungumza habari za itikadi ya chama, kwamba sisi tunaamini katika ujamaa na tutaujenga ujamaa katika misingi 1, 2, 3. Tunachokwenda kuzungumza pale ni mafanikio tuliyoyapata. Tumejenga zahanati 10, tumejenga shule kadha, tumetengeneza barabara kadha, lakini hatuzungumzii itikadi.
Sasa huwezi kujua ni vyama gani vyenye mlengo wa kijamaa, vyama gani ni vyama vyenye mlengo wa kibepari, ni vyama gani vyenye mlengo wa kati kwa kati, kwa sababu vyote hakuna hata kimoja kinazungumzia itikadi ya vyama vyao, nini wanachokiamini. Sasa huko nyuma ilikuwa ni tofauti na vyama hivi, na kwa kipindi kirefu tulikuwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, kilikuwa kinatengeneza programs za kuwaandaa vijana kushika nafasi za uongozi. Mfano mzuri ni Mheshimiwa Nchimbi. Nchimbi ameandaliwa na chama, huwezi kusema alikurupuka tu. Nchimbi amekuwa toka mwenyekiti wa chipukizi, amekwenda akipanda ngazi baada ya ngazi, ngazi baada ya ngazi, na leo Mungu anamfungulia. Kama tutashinda uchaguzi wa 2025 atakuwa makamu wa rais nchini, lakini ameanzia kwenye chipukizi. Kwa hiyo hawa ni vijana walioandaliwa na chama.